Ya kwamba Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli na aliyetumwa kwa ulimwengu mzima ni Nabii Muhammad peke yake.
So huwezi niambia ati kul huwallahu ahad ni aya na waliokwenda kufikisha msikitini. Ni hapa nje. Wasiokuwa Waislamu wajue kwamba sisi Waislamu hatugawanyi Mungu mara tatu, tunasema Mungu ni mmoja. Tena Allah anasema lam yalid wa lam yulad. Hii ni muhimu tena, hii kali na pia kujibu salamu. Najua hili nimeweza kuwa naliongelea, maana Waislamu wa siku hizi tumekuwa mtihani. Leo unatolewa salamu, assalamu alaikum, kwanza unaangalia naye kutolea ni nani. Ndugu yangu, usipojibu hiyo salamu, wallahi wa billahi utaijibu siku ya Kiyama. Hiyo ni haki ya Muislamu kwa Muislamu. Mimi sina mengi, tunarudi katika comparative religion. Namkaribisha ex-pastor Muhammad Waziri. Huyu Muhammad Waziri kama hamjamjua, alikuwa ni mshirika katika kanisa ya SDA pamoja na ndugu yetu mwingine alikuwa anaitwa Paul Dudi, akasilimu akaitwa Waksi, si ndio? Ambaye aliweza kuuliwa kwa kupewa sumu baada ya kuwa Muislamu. Walisilimu pamoja, walikuwa ndio walikuwa wakiweka mihadhara, wanahangaisha Waislamu, wanasema Waislamu wote motoni. Usimuone hapa huyu bwana, niliweza kukabiliana na yeye na kuwa na majadiliano hatari sana katika mji wa Kisumu, Kenyatta Sport Ground. Tulifanya naye mkutano wa siku 7 akiwa Mkristo, akiwa pande ya Wakristo, na wallahi alikuwa ni maudhi. Saa hii anaitwa Muhammad Waziri. Wallahi Waislamu, watu wanaonana kama hizi vitu ama hii mikutano kama ni mchezo. Si mchezo wallahi. Hii mikutano ina historia kubwa. Huyu bwana alikuwa ni mtukanaji mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisimama tu akianza kutaja Muhammadi, anajaribu kutoa sifa mbovu kabisa za kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo yeye anaitwa Muhammad. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye Allah.
Hiyo kamera vipi?
Yaani yeye alikuwa ni mpiga, anampiga kabisa vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini leo amebadilishiwa na Allah. Leo yeye anaitwa Muhammadi, anamtangaza Muhammadi. Ogopa Uislamu. Ndio Allah ashasema ndani ya Qur'ani, liyudhhirahu ala dini kulihi, atajalia hii dini ishinde dini zote. Tena anaanza kule juu, yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim wallahu mutimu nurihi. Yani Mwenyezi Mungu anasema watajaribu kuzima nuru ama dini ya Mwenyezi Mungu kwa dini zao, lakini Mwenyezi Mungu atatimiza nuru yake hata kama mushirikina makafiri watachukia. Ndivyo alivyokuwa. Alikuwa mdomo yake ilikuwa chafu, tuseme, mimi sikudanganyi. Alhamdulillah, Allah amemuongoza saa hii ni Muhammad Waziri. Wallahi ninavyokuambia, ingia katika internet, fungua katika YouTube, andika muhadhara Ukunda, utamuona akipelekana bio na kina Mazinge wa Tanzania pia, akiwaambia Ukristo ndio dini, Uislamu sio dini. Huyu. Kwa hivyo usione kama hii mikutano ni kitu kidogo. Leo wengine hawahudhurii. Huu mkutano ungekuwa Isiolo, wallahi mngeshangaa. Isiolo tukifungua mkutano hivi huo unajaa kila mahala. Hapa Marsabit na Shido vijana hawataki kujua hii mambo. Na ujue dawa ni wajibu kwa kila Muislamu. Leo tunasoma na wasiokuwa Waislamu. Utawafikishiaje dawa kama wewe hauna mafungu kadhaa, kama wewe hujajifundisha kitu? Lazima ukienda kumlingania asiyekuwa Muislamu uwe na matilio. Wakati huu sio ule wa matilio za bunduki. Matilio ni kusoma vitabu. Sio leo unakutana na asiyekuwa Muislamu unaanza kusema ah, huyu ni kafiri, niende na huko. Ndugu yangu, sivyo ilivyo. Hakutaka kuwa kafiri, hakutaka kuwa hana dini. Hata wewe ukumwandikia Allah barua uzaliwe ukiwa Muislamu. Ndugu yangu, ni majukumu, lazima tufikishe dawa. Dawa ni wajibu kwa kila Muislamu. Tusipofanya dawa tutapata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba ya Israeli, Bani Israeli wamelaaniwa kupitia Zaburi na Injili ya Nabii Isa. Kwa nini? Hawakuamrishana mema, hawakufanya dawa. So tusiridhike na Uislamu wetu wa msikitini tu. Haitoshi Uislamu ndani ya msikiti peke yake. Qur'ani tunasomeshwa na mashehe. Qur'ani wanatusomea mashehe msikitini kila sala. Tunasali pale, kuna sura moja tunaipenda sana Waislamu. Hakuna Muislamu hapa hajui kuikalili. Hakuna Muislamu hajui hiyo sura. Sote Waislamu tunajua, ila tunaweza kuwa hatujui kwa jina inaitwa sura gani, lakini twaijua kuisoma. Tunasema kul hu Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam
Walam yulad yakun lahu kufuwan ahad.
Hii ni sura tunasoma wote Waislamu. Hakuna Muislamu ajui, hakuna. Labda awe amesilimu leo, lakini Waislamu sote tunajua. Na hii sura ni ujumbe, tena ujumbe mkubwa sana. Allah anasema kul, sema Allahu ahad, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Hivi mimi nitoke hapa niende msikitini pale nianze kuambia Waislamu, Waislamu Mungu ni mmoja tu. Nani asiyejua ndani ya msikiti? Nani asiyejua? Mtu akishaingia ndani ya msikiti already huyo hana shaka na Mungu mmoja. Mimi nakwambia hata Muislamu mlevi, wale wanakunywa pombe, hauwezi sikia akisema Mungu ni watatu. Nasikia anasema wallahi, wallahi billahi, wallahi Allah ni mmoja. Hakuna hata yule amekula mihadarati imemharibu kabisa. Tauhidi ako nayo, anajua Mungu ni mmoja. Ile shida ako nayo ni ile kutekeleza, kufuata pengine taratibu na tabia za Uislamu. Lakini kwa Mungu mmoja, piga ua hapo, huwezi mtoa, anakufa na shahada. So huwezi niambia ati kul huwallahu ahad ni aya na paliokwenda kufikisha msikitini. Ni hapa nje. Wasiokuwa Waislamu wajue kwamba sisi Waislamu hatugawanye Mungu mara tatu, tunasema Mungu ni mmoja. Tena Allah anasema lam yalid wa lam yulad. Hii ni muhimu tena, hii kali, hakuzaa wala hakuzaliwa. Maana kuna wengine wanasema Mungu ako na mtoto na wengine wanasema ni watoto wa Mungu, na mtu anakaa Marsabit pale mlimani anajiita mtoto ya Mungu.
Akitaka kushuka hapa paka abebwe na boda. Mtoto wa Mungu unabebwa na pikipiki. Mtoto ya Mungu unapanda matatu. Wewe vipi? Ungekuwa mtoto ya Mungu ungepepea. Hussein anasemaga kupepea. Ungekuwa unakuja na upepo kama Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Na yule alikuwa ni mtume na wala si mtoto wa Mungu, alikuwa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unajiita mwana wa Mungu, na tukienda hotelini kung'ang'ania githeri, wewe uko hapo pia unataka kukula githeri. Mtoto wa Mungu unakula githeri. Subhanallah. Utakuta mtu anang'ang'ana, mimi ni mtoto ya Mungu. Wewe, hiyo ni shiriki tena ya hali ya juu, na ni mojawapo wa pia ya kazi ya Qur'ani. Umuhimu wa dawa 18 ile Qur'ani.
18 mstari wake wa 4, Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio hiyo maiki ipunguze kidogo kwa nini, uipunguze kwa hiyo nini yake, teremka chini kidogo tu.
18:4 Qur'ani inasema, na kiwaonya wale wanaosema
Aha. Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Hiyo ni kazi ya Qur'ani. Leo watu wanatuona tunaenda mabarabarani, mtu anaona kama sisi ni mashokola. Tunafanya kazi bora. Yaani tumepewa idhini na Allah, hata sio idhini, amri. Allah anasema Qur'ani iwaonye wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Itawaonya ikiwa kule kwa lokasi za msikiti imewekelewa huko kwa shelf. Leo mtu anakuona ukienda barabarani hivi ni kama umekosa kazi. Qur'ani inatakana itoke iwaonye watu ambao wanasema Mungu ana mtoto, kwa sababu ni hatari kubwa sana. Hatari gani?
wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Wao hawana elimu. Wanaosema Mungu ana mtoto hawana elimu juu ya jambo hili,
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
na baba zao ndio kabisa hizi habari hawana.
wanajisemea tu.
Waliokuta
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu.
ila huo ni uongo mkubwa. Kwa hivyo mimi nitarejea kwa nafasi nyingine. Kwa sasa nampa nafasi Ustadh Muhammad Waziri aweze kufikisha ujumbe kwa kadri ambayo atawezeshwa na Mwenyezi Mungu. Alafu kama kutakuwa na maswali tutaendeleza maswali. Kwa hivyo karibu sana Ustadh Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wallahi namshukuru Allah kwa siku nyingine tena, kwa maana yeye ndiye Mungu wa walimwengu wote, na yeye tu peke yake ndiye tunayestahili kumwabudu na kumwomba msaada. Kando na mwingine, hiyo itakuwa ni shirki. Vile vile pia namshukuru Allah kwa kunipa uhai na kuweza kujiunga na ndugu zangu kufika maeneo ya Marsabit ili tuweze kuwapatia ujumbe huu wa da'wa. Naam, mengi yamezungumzwa na walimu wenzangu. Najua kwa wengi Utaona pengine kwani sisi tumekosa kazi. Wallahi hakuna kazi iliyo bora kama kazi hii ya kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kuna wengi ambao wanapotea kwa kukosa ujumbe huu. Vile vile tuko hapa, nafikiri kama tulivyotangulia siku ya kwanza, mikutano hii tunaifanya ulimwengu mzima, na lengo na makusudi ya mikutano hii ni kuelimishana. Mimi nakumbuka vizuri zama zile zangu wakati niko katika Ukristo, tulikuwa tukizunguka Afrika, kila pembe ya Afrika kuhakikisha kwamba tunapeleka ujumbe ule mwingine. Lakini alhamdulillah, kama alivyosema Mwalimu Yusuf, wallahi hakuna mkuu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia matukio makubwa tu ya ulimwengu, wale ambao wengi walikuwa wakipinga Uislamu, leo hii wengi ndio ambao wamesilimu na kusapoti Uislamu. Kwa hiyo tumekutana na Shekhe Yusuf maeneo mengi, na ninakumbuka katika maeneo tulikutana, tumekutana pia wakati niko pande ule wa Kikristo, nikawa nimeitwa maeneo ya Kisumu Sports Club pale, nikapanga hiyo mkutano na hao mashehe wakahudhuria pale, na huo ndio mkutano tulikutana, baadhi ya mikutano mingi tu kukutana na Sheikh Yusuf hapo, tulipelekana mbio mbio mpaka kina Yusuf akakasirika, huyu vipi bwana, akitoa ya hii nami natoa ya hii, tukapelekana mbio sana. Lakini leo hii wallahi nashukuru kwa neema yake Allah kwa kuwa nami leo hii ni katika wale walio Waislamu, takbiri Waislamu. Kwa hiyo hatuko hapa pengine watu wakuwe na ile mentality ya kwamba hawa wamekuja kuvuruga amani. Sisi Waislamu tunapenda amani, na hii ni mikutano ya amani tunaifanya, lakini motive au malengo makubwa ni kuelimishana na kufundishana maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumekutana, tuna walimu wengi zama hizo, kila Habib Mazinge na wengi tu, lakini nashukuru nilikuwa na mwenzangu pia ambaye ndiye kama trainer wetu, alikuwa akiitwa Paul Ndundi, lakini baada ya kusilimu kwetu ulimwengu katetemeka, na mwenzangu hakuchukua muda akaenda mbele za haki. Ila lazima tuendelee na kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ndiyo kazi ambayo Allah ametuitia. Kuna mada ambazo katika Ukristo mpaka leo hii wao wenyewe hawajakubaliana ama hawazielewi. Leo utamkuta mchungaji anasema Yesu ni Mungu. Kesho mchungaji huyo atakwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Jana amesema Yesu ni Mungu, leo atakwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa ukifuatilizia kwa makini, kuna mada ambazo tumeona wao wenyewe pia bado hawajakubaliana na hawaelewi, hawazielewi, yani hazipo. Jana niweza kugusia kwamba mada ya kusema kwamba Yesu ni Mungu ni kufuru kubwa sana wallahi, na mpaka leo hii wasomi bado wanang'ang'ana kulazimisha kwamba Yesu ni Mungu, lakini hiyo haipo. Scholars wengi wanalazimisha ya kwamba Yesu ni Mungu, haiwezekani. Allah atabakia kuwa Allah peke yake.
Hana anayefanana naye na wala hakutakuwepo. Tumekalia hii mada tukaisoma mpaka malecturers wanaanza kuchanganyikiwa. Ukimuuliza hapa vipi Yesu anakuwa Mungu, hapa Yesu anakuwa mwana wa Mungu, anakuambia hiyo iache hivyo hivyo. Sasa hebu nataka tuangalie baadhi ya maandiko, maana ni mengi tu tungeyazungumza. Nataka tuangalie maandiko yanatuambiaje. Mwenzangu amezungumza mawaidha mazuri sana, akagusia Suratul Ikhlas ya kwamba hakika Allah ni mmoja peke yake, mwenye kuombwa msaada peke yake, na hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa kwa tamko hili tu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wallahi ardhi, Allah anasema katika Qur'an, ardhi inatetemeka kwa hasira za Allah peke yake. Ni kufuru iliyokubwa kiasi gani? 601 msomaji, alafu tuingie katika mada yetu ya leo. Tuangalie 601, Allah anasemaje?
Qur'ani 6:101 inasema hivi: yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
101. Naam, naam, yeye Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
inamkinikaje awe na mwana
Inamkinikaje awe na mwana
hali hana mke?
hali hana mke?
Naye ndiye aliyeumba kila kitu,
Naye Allah kitu, sio baadhi yake eti amevizaa.
sio baadhi yake kavizaa.
Kwa hiyo maneno ya Allah anazungumza ya kwamba yeye ndiye Allah ambaye ameumba kila kitu. Leo hii itakuwaje awe na mwana hali hana mke? Nilimuuliza mchungaji mmoja siku moja, nikamwambia kwa maneno haya, ili mimi niweze kuwa Mkristo, je, unaweza kunionyesha mke wa Mungu ili apatikane mwana wa Mungu? Haiwezekani. Allah hakuzaa wala hakuzaliwa, na yeye ndiye kaumba vyote wala hakuna alivyovizaa. Mada ambayo nataka kuigusia siku ya leo ni hili swala ya kwamba eti Yesu amekuja kwa ulimwengu mzima. Hii mada wacha leo, hata zama zile nikiwa katika Ukristo tulikuwa tunafanya kuweka weka tu ili tuweze kumaliza, lakini si mada ambayo ina ukweli. Yesu kuzaliwa kwake, amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, na Mungu alipofanya shughuli zote akahakikisha kwamba huu utawala wake Allah mwenyewe akamwezesha kuwe mtawala kwa wana wa Israeli. Lakini leo hii utamkuta Mkristo aliye hapa ama sehemu nyingine ya dunia anakuambia yeye ni Mwisraeli wa kiroho. Sasa hebu tumuulize Yesu, Yesu, je, umetumwa katika ulimwengu mzima ama umetumwa tu kwa wana wa Israeli? Tusikilize maneno ya Yesu kwanza kwa kifupi. Mimi nasema hivi, kama kuna ndugu zetu wa Kristo wale wasiogope, na kama wapo wale ambao wanaweza kushika microphone tukafanya debate, tukafanya mada zile za kisomi, basi uwanja huu uko wazi. Kama yupo Mkristo ambaye anajiamini ya kwamba anaweza akapiga mada vizuri akaelimisha wenzake, na sisi pia tutasikia raha sana. Wachungaji mlio katika maeneo ya Marsabit, huu ni mkutano wa amani. Iwapo wewe ni mchungaji una mambo ambayo yanakukera, Kuhusu Uislamu, meza iko wazi kama alivyotangulia kusema ya kwamba hatuko hapa sisi kwa ajili ya ushabiki ama kutukana mwingine ama kumdharau mwingine. Tuko hapa tukiwa na malengo ya kufundisha Uislamu na uzuri wa Uislamu. Kwa hiyo kama wewe unachukulia tuko hapa kwa ajili ya ushabiki, basi wewe umeanguka. Tuko hapa kwa malengo ya kufundisha. Kwa hiyo kama kuna Mkristo ambaye anaweza kupiga mada, anajiamini, basi meza iko pale, akae pale kwa kiti, akae kwa kiti pale, alafu ataweza kuuliza maswali yake, na kama ni mada, mzee, kuna shida gani? Enda kule, enda ukakae pale, mshughulikie na shida gani? Kama ni maswali ukae hapo. Wako wapi? Nasemekana wako wawili kwa mmoja.
Mzee, kama umekunywa turuhusu.
Nasikia wawili kwa mmoja.
Nenda pumzike pale. Nenda pumzike pale mzee. Hakuna maiki ya
Enda upumzike, nasikia wawili kwa mmoja. Enda ukae pale kando.
haturuhusu walevi kwa mkutano wetu. Haya sawa, walevi ndio hatutaki kabisa. Pumzika kule mzee.
Pumzika pale mzee.
Hapa tupembelezi mlevi hatutaki.
Tunataka wale watu wenye akili zao timamu bana. Juzi mchungaji alisema ya kwamba eti tunatafuta wale wasiokuwa na elimu. Huu mkutano uko wazi. Tunapokuwa tunahubiri hapa, wachungaji wanatusikia. Si kwamba hawatusikii, wanapita na magari yao hapa makubwa na wako tu area hapa. Wao ndio ambao wanaelimisha watu makanisani. Kwa hiyo wachungaji, msiogope bana. Kama mnajiamini, mkuje tukae kwa meza tuelimishane kabisa. Ukinishinda na basi wewe nibatize unirudishe huko, lakini nakwambia wallahi uko na kibarua. Maana ukija hapa ni wewe usilimu, utasilimu na maandiko tu. Mimi nakwambia utasilimu na maandiko tu. Kwa hiyo kama tuko na wachungaji ambao wako area, hapana, mko mnakaribishwa, uwanja huu uko wazi. Lakini ukijijua wewe umekunywa pombe yako, tafadhali pombe yako itafutie mahali pa kuitoa huko, lakini si katika maeneo ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tunataka heshima na nidhamu. Naona hapa wengi ni wawili wawili tu, mtu mmoja lakini ni wawili kwa mmoja. Kwa hiyo Allah atawanusuru inshallah. Naam, hebu tumuulize Yesu, mbona leo utakuta kuna watu Marsabit Wakristo wanasema Yesu ametumwa kwetu, sisi ni Wakristo, ni Waisraeli wa kiroho. Hebu tumuulize Yesu, umetumwa wapi? Ulitumwa kwa ulimwengu mzima ama ulitumwa tu kwa wana wa Israeli? Mathayo 15:24.
Mathayo 15
24
mstari wake wa 24.
inasemaje?
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
sikutumwa
mimi Yesu sikutumwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli. Haya, mfute hiyo wachungaji na mapadri ambao mnanisikia. Na hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe anazungumza. Kwa hiyo wewe ambaye unajiita Mwisraeli wa kiroho na uko hapa Marsabit, Yesu hakutambui. Yesu hakutambui. Ametumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Na hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema mimi sikutumwa huko kwengine, nimetumwa kwa wana kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa baada ya Yesu kuongea maneno haya, aliwaita wanafunzi wake. Je, wanafunzi wake nao baada ya kuwaita aliwatuma wapi? Aliwatuma waende katika mataifa mengine ama aliwatuma pia nao wabaki katika maeneo ya Israeli? 10:5 Mathayo.
Mathayo Mtakatifu 10 mstari wake wa 5 inasema hivi: hao thenashara
Naam. Naam. Na wale wanafunzi wake 12
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Yesu akawaita, alafu akawatuma, akawaambiaje?
katika njia ya mataifa msende,
Katika njia ya mataifa Marsabit wapi na kwengine msiende, bali mwende wapi?
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Afadhali
Hiyo haifutiki, hiyo haifutiki bana. Kwa hiyo baada ya Yesu mwenyewe pia kukiri kwa kinywa chake ya kwamba ametumwa katika Israeli peke yake, akaita wanafunzi wake na akawaambia, njia yoyote ile msiende, hata katika mataifa mengine pia msiende, afadhali mshike njia muende kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa hapa tunaona kwamba kumbe Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, na Allah mwenyewe anasema katika Qur'ani pia vile vile. Some Qur'ani 3:49. Tumuulize Allah sasa kwa kauli yako, je, wahai ambao ulimpatia Nabii Isa alayhi salamu, je, ulimtuma awe mtume kwa watu gani? Soma msomaji.
3:49 Qur'ani inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Inasemaje? Naam. Allah anasema na akamfanya Nabii Isa mtume kwa wana
Wa Israeli,
wa Israeli. Endelea.
nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Inatosha. Kwa hiyo pia Allah mwenyewe anamtambua Isa na anasema kwamba alimfanya mtume kwa wana wa Israeli. Sasa hebu tuangalie katika unabii ambao ulikuwa unamlenga Nabii Isa. Je, alipozaliwa aliambiwa nini? Aende katika mataifa mengine ama angekuwa mtawala kwa wana wa Israeli? Mika 5:2.
Mika 5:2.
Naam.
Mika 5 mstari wake wa pili.
Naam.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Mika 5:2,
Naam. Kwa hiyo nataka tuweze kuelewana ndugu zangu mnaonisikiliza, ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu Waislamu. Nafasi hii iko wazi kwa yoyote yule ambaye, kwa Kristo yoyote ambaye anasikia anaona hapa kidogo hapako sawa. Sisi tunawapenda na tunampenda pia Yesu, hatubagui katika manabii wake Mwenyezi Mungu, tunawapenda sana. Sisi vita vyetu ni vita vya maandiko tu, maandiko ya Mwenyezi Mungu yaseme na kusilimu pia. Ukiona umeijua haki kusilimu, unaruhusiwa kusilimu, ila hatukulazimishi wewe Muislamu, kwa maana Qur'ani imezungumza kwamba mtu atasilimu kwa hiari yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunafanya hii kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia maandiko tu peke yake, na kusilimu ni mtu mwenyewe kusilimu kwa hiari yake. Na msomaji nasemaje?
bali wewe Bethlehemu Efrata,
Bali wewe Bethlehemu Efrata.
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
Bethlehemu pale alipozaliwa Yesu, kuna unabii unatoka ya kwamba uliye mdogo katika miongoni mwa nchi za Yuda, kutoka kwako.
kutoka kwako wewe
Bethlehemu ya Israeli hapo.
atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Naam, atakayekuwa mtawala katika Israeli. Kwa hiyo hapa pia tunaona kwamba katika kitabu cha Mika unabii unamlenga Yesu ya kwamba angekuwa mtawala kwa wana wa Israeli, kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo hakutumwa. Utaona kwamba leo hii wengi wanasema Yesu ni wangu, huyu bwana ni wana wa Israeli. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Hebu tumuulize Allah sasa, kama Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, kama ametumwa kwa wana wa Israeli, je, ni nani basi ametumwa kwa ulimwengu mzima? Tuiulize Qur'an, tuangalie, je, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ametumwa kwa watu gani? Utasikia wengi wanasema eti ametumwa kwa Waarabu.
Naam, iko sawa. Naam, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Tuendelee na mada.
Tumesoma Qur'ani
Qur'ani 758.
758.
Sasa tuangalie.
Sema, sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad, anaambiwa na Allah, sema
enyi watu, hakika mimi mtume wa Mwenyezi Mungu
enyi watu, hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwenu nyinyi nyote.
kwa nyinyi nyote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuko hapa mpaka Jumapili. Naam, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Kwa hiyo nimetangulia kusema ya kwamba katika watu ambao Allah anafurahia tukijadiliana na wao basi ni Wakristo. Na nafasi hii nimeweka wazi kama kuna wachungaji waweze kufika katika maeneo haya tuweze kujadiliana nao, lakini tumeona ya kwamba Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli na aliyetumwa kwa ulimwengu mzima ni Nabii Muhammad peke yake. Soma ile aya tena msomaji, 758.
Sema
Muhammad anaambiwa, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, sema
ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume
ewe Nabii Muhammad, enyi watu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu, kama wewe ni mtu, kama wewe ni mtu, mtume wako ndio huyu.
wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Sema, endelea msomaji.
Enyi watu, hakika mimi ni mtume
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
kwenu nyinyi nyote, kwa watu wote. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ulimwengu mzima. He is the universal prophet.
Ati uchukue swali, uitishe swali.
Kabisa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa ulimwengu mzima. In other words, he is the universal prophet. But Jesus Christ was sent to the children of Israel. So if you do not belong to the tribe of Israel, Jesus Christ does not recognize you. So the only prophet that you are supposed to embrace, the only universal prophet is Prophet Muhammad, peace be upon him. If you have any question, if you have any doubt, then the ground is open for you. We can dialogue that in a friendly manner. So any Christian, anybody apart from Christian, anybody, anyone that feels unsatisfied, then we welcome you so that we can dialogue. We have got all the books necessary to make this dialogue possible. Otherwise, thank you so much. Mimi naacha challenge moja tu, swali moja naacha kwa ndugu zangu mapadri wote wa maeneo haya. Ninaacha swali moja, challenge moja tu.
Kama nilivyotangulia kusema Mathayo 10, Mathayo 15 ile 24. Nataka niache challenge kwa hilo swali.
Mathayo 15:24 inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
24. Naam. Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
wa nyumba ya Israeli.
ya Israeli. Hayo ni maneno ya Yesu. Anakiri ya kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa maana nyingine, wewe kama si Mwisraeli, huyo si mtume wako. Sasa mimi nauliza swali tu, haya maneno aliyozungumza Yesu katika hili andiko ni ya kweli ama ni ya uongo? Nafikiri shekhe wangu Yusuf, baridi imenichapa sana, nasikia koo inang'ang'ana sana, najitahidi lakini baridi ya Marsabit imenichapa kwa hizi siku tatu wallahi.
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Waislamu ambao tumefika jioni ya leo, barikiweni nyote nyote nyote. Naona Waislamu. Hebu nione ndugu zetu wa Kristo wangapi wamefika jioni ya leo? Wangapi? Mulume huyu, habari gani? Hebu njoo nisalimie bana. Mimi hata sijaelewa. Nimeelewa. Uko poa?
Niko poa, niko.
Nenda upumzike pale. Ako poa kabisa. Wacha apumzike hapo. Hebu tena nione mikono ya Waislamu. Leo ndugu zetu kwanza ni kama wameingia mitini, lakini watakuja tu. Hebu nione Wakristo. Kuna mmoja ameweka mikono kwa mifuko anakwenda mbio sana. Wewe ni Muislamu? Mashaallah. Haya haya. Mwalimu ambaye amekuwa hapa amejaribu kufikisha kile ambacho amejaliwa, ila amesema baridi imempiga sana. Najua ni mtu wa Mombasa, hatuwezi kumlaumu kwa kupigwa ni baridi ya Marsabit. Marsabit hata huwezi sema ni town iko katikati ya desert, kwa sababu iko na hali ya hewa mzuri sana. So ukiangalia Marsabit iko sawa kabisa, inafanana na kwetu Nyeri. Unajua kama hujawahi fika Nyeri, ukitoka hapa Marsabit ukienda Nyeri utaona kama ni mazigara same tu, inafanana hali ya anga. Mchanga wenyewe ni huu mwekundu, mchanga wenyewe maridadi. Huu ni mchanga ambao ni wa kukuza vyakula, mchanga mzuri. Ameweza kugusia utume wa Bwana Yesu na akasema kwamba Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Na nakumbuka nilitoka kusema Mungu hana mtoto, kwa sababu wengi wanafanya Yesu kuwa pia ni mtoto wa Mungu, na Yesu kuwa mwana wa Israeli ama mtume kwa wana wa Israeli si kubahatisha, ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 43 aya yake ya 57 mpaka 59.
43:57 Qur'ani inasema,
Unajua watu wamesahau, hata hapa Marsabit tutasikia kuna juzi pastor alikuwa hapa anateta, alafu mtihani ni kwamba mchungaji huwa wakija hapa anateta, anasema oh, Waislamu wanaingilia Yesu wetu, mwisho unamkuta ati anakimbia polisi. Hii sio mambo ya OCS ndugu yangu, hii sio mambo ya OCPD. Hii mambo ya dini ni yako wewe pasta, na sisi mashehe tukae tujadiliane. OCS anaingilia wapi katika Biblia? OCPD anaingilia wapi katika Biblia?
OCPD ataingia na OCS ataingia kama kutakuwa hakuna amani. Lakini kama amani ipo, tufundishane, tupelekane kimaandiko. Leo wewe unashindwa na hoja, unakimbia, oh, Waislamu wanatutukana. Nani alisema Yesu ni wenu? Who said Jesus is yours? Juu wewe unasimama unajilazimisha Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wewe unafikiria sisi Waislamu hatujui Yesu? Yesu alikuwa ni mtume katika Uislamu. Wewe unaenda kusema tu Yesu anatukanwa, na sisi Waislamu tukisema mnamtukana. Hii ni kupatia polisi kazi kubwa ambayo sio kazi yao. Hiyo sio kazi ya polisi kabisa, kwa sababu Yesu Waislamu tunamtambua. Sikiliza maandiko, teremka chini.
Na alipopigiwa mfano mwana wa Mariamu Nabii Isa,
Alipopigiwa mfano mwana wa Mariamu Nabii Isa,
mara watu wako wakaupigia kelele
mara watu wako wakaupigia kelele. Ehe, ndiyo
wakasema, je, miungu yetu ni bora au yeye?
miungu yetu ni bora ama ni huyu Yesu? Ehe,
Hawakuelezi hayo ila kwa kujadiliana tu, bali hao ni watu wagomvi tu, hawataki ushindani tu.
ndiyo, ehe, ndiyo, watu wagomvi tu. Ehe, ndiyo, hakuwa Bwana Yesu.
Hakuwa Nabii Isa ila ni mja tuliomneemesha
Allah anasema Yesu ni mja ambaye Allah amemneemesha
na tukamfanya mithali nzuri kwa wana wa Israeli.
na Allah akamfanya mithali nzuri kwa wana wa Israeli. Na ndiposa maneno yakatoka katika kinywa tohara cha Nabii Isa akasema nini katika 61:6, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiru bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Teremka chini.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Ndio na wakumbushe aliposema Nabii Isa, maneno yanatoka katika kinywa cha tohara cha Bwana Yesu. Na nilisema Yesu ni wetu, tunampenda sisi Waislamu, na kama unapiga hilo, mimi natoa challenge. Challenge yangu kawaida huwa natoa pesa. Juzi nilitoa Yesu alizaliwa mahala gani, hakuna mtu alinionyesha hapa. Babu ya Yesu alikuwa anaitwa nani? Mariamu alikuwa na baba. Mariamu hakuzaliwa kimiujiza. Mariamu mama yake Yesu alikuwa na baba na mama, ambaye huyu baba ndiye babu ya Yesu. Wewe Mkristo ambaye unanisikiza, babu ya Yesu alikuwa anaitwa nani? Nakupatia 5K, 5,000. Wewe unang'ang'ana, oh, Waislamu hawajui Yesu, Waislamu ni wapiga Kristo. Babu ya Yesu anaitwa nani? Kupe 5,000 hapa. Kuna Mkristo ambaye ananisikiza hapa, anajua babu ya Yesu anaitwa nani? Wewe unang'ang'ana tu, Yesu hamjui. Waislamu tunajua Yesu in and out. Niko na habari ambazo nikikwambia za Yesu hapa, wewe Mkristo hujawahi sikia. Ziko katika mafundisho ya Kiislamu. Zingekuwa katika Ukristo ndio mngemfanya Mungu kabisa,